Juu ya somo linalosema kurejeshwa kwa mamlaka au nguvu za Mungu kwa kanisa. Kurejeshwa kwa mamlaka au nguvu za Mungu kwa kanisa. Tunapozungumzia mamlaka, mamlaka ni nini? Mamlaka ni nguvu ya kutawala, kuongoza, yaani ni nguvu ya kuongoza. Kwa mfano, mtu anaendesha chombo cha usafiri, yaani yule mtu ana uwezo, ana nguvu ya kukiongoza kile chombo. Kwa mfano, rais anaongoza nchi, ile nguvu alionayo ya kuongoza wale watu ndio kitu tunachokiita mamlaka. Bwana Yesu asifiwe. Tunaposema kanisa, kanisa ni mimi na wewe. Kanisa ni watu waliomwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, wakamkabidhi maisha yao na kukubali kumfuata. Kwa ni watu waliookoka ndiyo kanisa. Sasa tunapozungumzia kurejeshwa kwa mamlaka ya kimungu ndani ya kanisa, tunazungumza kwa habari zipi? Hapo mwanzo Mungu alipotuumba, Mungu alimuumba Adam na Eva. Mungu aliwaumba. Wakati Mungu anawaumba, ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 mpaka 28, Mungu aliwaumba akasema, tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, akatawale samaki wa baharini na ndege wa angani. Yaani mwanadamu aliumbwa akapewa utawala, akapewa nguvu ya kutawala. Mwanake hii nguvu haikuwa tu kama kawaida kwamba anatawala tu tembo, no. Hii mamlaka ilikuwa inaanzia ndani, kwa sababu tuliumbwa kwa mfano wa Mungu. Kwa hiyo tulikuwa na sifa ya kiungu, na sisi tuna sifa ya kiungu kwa sababu tumeumbwa kwa mfano wa Mungu. Mamlaka ambayo tulipewa yalikuwa yakianzia ndani. Kipindi kwenye bustani ya Edeni kule, maana yake maisha yalikuwa ni mzuri. Mtu alikuwa anaweza akamuita simba njoo, simba akamsikia. Alikuwa anaweza akaiamuru nyoka ije. Yaani kulikuwa kuna amani, hakukuwa na vita. Mungu alikuwa ametengeneza mazingira mazuri katika bustani ya Edeni. Mungu alikuwa amemtengenezea mwanadamu mazingira mazuri katika bustani ya Edeni. Kulikuwa kuna furaha, kulikuwa kuna amani. Mwanadamu alikuwa na mamlaka kiasi kwamba hata shetani asingeweza kumsogelea, kwa sababu kwa mujibu wa Biblia ukisoma tunakuja kugundua kwamba mwanadamu alitangulia kuumbwa kabla shetani kuasi. Kwa sababu shetani baada ya kuasi mbinguni alitupwa. Tunaambiwa kwamba ole wa nchi na bahari, kwa sababu mshtaki wenu ametupwa, mwenye ghadhabu nyingi, naye akitambua ya kuwa anao wakati mchache. Kwa hiyo shetani alivyoshuka duniani sasa akatuonea wivu kwamba sasa huyu mwanadamu ameumbwa kwa mfano anatawala, nifanye fanyeje sasa nimtenge mbali na Mungu. Ndipo hapo sasa shetani akaja akamtumia nyoka. Nyoka alikuwa ni mnyama mwelevu sana kuliko wanyama wote. Shetani akamtumia akaenda kuwadanganya wanadamu. Kwa hiyo tunaona kuanzia kiburi kilivyoanza mbinguni kwa shetani, tena akatupwa, uongo kaanzia hapo. Akaenda akamdanganya mwanadamu. Na baada ya mwanadamu kudanganyika, maana yake alifarakana na Mungu. Alifarakana kwa sababu aliasi lile agizo la Mungu ambalo alikuwa ameagizwa. Waliambiwa wasile ule mti, wasile matunda ya mti ule ambao walikatazwa. Lakini wakasikiliza sauti ya shetani, wakamwasi Mungu. Tunaona baada ya kumwasi Mungu, wakapata wale kumwasi Mungu, shetani akapata nafasi kwenye maisha yao. Kwa hiyo yale mamlaka ambayo mwanadamu alikuwa nayo, mamlaka ya kiutawala, shetani aliyatoa moja kwa moja kutoka kwa mwanadamu na akachukua. Ndio maana tunasema kwamba Yesu alipokwenda kuzimu alikwenda kumnyang'anya funguo za mamlaka. Funguo za mamlaka nini? Ni ile nguvu ya kiutawala wa kimungu ambayo mwanadamu alipoteza katika bustani ya Eden. Kwa hiyo hapo baada ya shetani sasa kuchukua nafasi ya mwanadamu ambao alikuwa nao amepewa nafasi ya kutawala, hapo tunaona mwanadamu tayari akawa chini ya shetani. Mwanadamu akawa chini ya malaika zake. Kwa hiyo ile hali ya kiutawala ikatoka, akawa mtumwa kinyume chake. Maana yake alikuwa mtumwa wa dhambi. Tunaona hapo Kaini na Habili. Kaini akaanza kumuua ndugu yake. Dhambi ikaanzia hapo. Akaanza kuua. Kwa hiyo na dhambi ikaanza, kwa hiyo kuanzia hapo sasa mwanadamu akawa mtenda dhambi tu. Yaani mwanadamu akawa anatumikishwa na dhambi. Kumbe kila mtu anayetenda dhambi nyuma yake anayefanya hiyo kazi ni Ibilisi na malaika zake. Kwa hiyo kila anayefanya kazi ya uzinzi, kwa mfano anayefanya dhambi ya uzinzi, nyuma yake kuna pepo wa uzinzi anamtumikisha kufanya ile kazi. Kwa hiyo mwanadamu baada ya kupoteza ile mamlaka, moja kwa moja akawa mtumwa wa dhambi. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka 18 utaona habari hizo za Kaini kumua ndugu yake. Sasa kwa mujibu wa hili andiko tunaona kwamba dhambi moja inazaa dhambi nyingine. Ndio maana sisi kama kanisa tunakumbushwa tunapaswa kuepuka dhambi, kwa sababu ukifanya dhambi moja Huo ni mwanzo wa kufanya dhambi nyingine. Ukiangalia pale tunaona Kaini kwanza, baada ya kuasi wale wa kina Adamu katika bustani ya Eden, ikafuata dhambi inaitwa wivu kwa Kaini. Akamwonea wivu ndugu yake. Haikuishia hapo tu, akapata hasira. Hizo zote ni dhambi. Akaona haitoshi, akachukua nafasi ya kwenda kumuua ndugu yake. Ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 4 mstari wa 6 mpaka wa 8 utakuta hizo habari. Kwa hiyo tunaona dhambi moja inazaa dhambi nyingine. Mtu akiwa mzinzi, automatically huyo mtu lazima atajifunza na uchawi pia, ili apate nguvu za kuwavutia wale wadada.